Salatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaim bihuquqillah ma daqat illa farajahu Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna min dhulumati alwahmi wa tukrimuna min nuri alfahmi wa tudhiha lana ma ashkalahu hatta yufhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta allamu al-ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqi sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hakika ni furaha nyingi kwa taufiki kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alituwafikia tena siku kama ya leo kurudi tena sehemu kama hii yetu ya Mzizima kuwatembelea wazee wetu, kuwatembelea ndugu zetu Waislamu baada ya muda kwamba tulisimama kidogo kuja kuwatembelea kwa dhurufu zilizotokea tofauti tofauti, lakini siku kama ya leo Mwenyezi Mungu ameiandika tena tufike katika ardhi kama hii, na hizi zote ni neema zake. Na in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukitaka kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu huwezi kabisa. Alhamdulillah, tulikuja mahala kama hapa wakati ikiwa kwawekwa msingi wa nyumba tukufu kama hii ya Mwenyezi Mungu, ambapo kwamba ni jambo kubwa mtu kuacha kuangalia mambo yake binafsi, kuangalia ujenzi wake wa kifamilia, kuangalia masukuli yake ya kidunia, akaona bora mwanzo aweke msingi wa jengo ambalo kwamba kesho lau utarudi kwa Mwenyezi Mungu, basi itakuwa kaunti kama ile yako inaendelea kuingia nini, kuingia thawabu. Hili ni jambo ambalo kwamba Muislamu atakikana azingatie. Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Mwenyezi Mungu asema kitu cha kwanza muumini akisha kumwogopa Mola wake, aketi chini aiulize nafsi yake, je, nikiondoka hivi sasa kwenda kwa Mwenyezi Mungu nimemtangulizia nini Mwenyezi Mungu, au nimebeba zawadi gani? Japokuwa hakuna zawadi kubwa kama kumcha nani? Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu yashinda amali njema zote. Mwenyezi Mungu asema, tazawwadu fa inna khaira zadi attaqwa, jiandaeni, hakika ubora wa maandalizi yote ni mtu kujenga uchaji Mungu ndani ya nini? Ndani ya moyo wake. Na hii ndio zawadi kubwa. Waweza kujenga msikiti, lakini ikawa huna uchaji nini Mungu, ikawa ule msikiti wako ni habaan manthura. Waweza kujenga madrasa, waweza kufukua kisima, waweza kusaidia maskini, waweza kufanya lolote kheri, ukaenda hija, ukafanya umra, lakini ndani ya moyo hakuna kitu chaitwa nini? Takwa. Ikawa zile amali zako zote haziko katika mizani ya Mwenyezi Mungu. Ukienda ukizijengea katika mizani ya hasanati zako ukazikosa, kwa sababu uchaji Mungu haujapatikana. Naweza kuwa wewe hukufanya kitu, lakini yatosha kwa kuwa moyo wako umemcha nani? Mwenyezi Mungu. Basi zawadi atakayokupatia Mwenyezi Mungu katika maisha yako siku ya mwisho ya kuondoka Atakuondosha na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kalimatu taqwa, kalimatu yatosha.
Muhammadun Rasulullah.
Pengine wewe huku ulikuwa wataka kujenga msikiti lakini hukujenga, ulikuwa wataka kuhiji lakini hukupata uwezo wa kwenda kuhiji, ulikuwa wataka kufukua kisima lakini hukupata uwezo wa kufukua nini kisima. Basi kwa kuwa wewe ulikuwa una nia ya kufanya leo hukuyapata, basi kesho siku ya kuondoka Mwenyezi Mungu akakuruzuku shahada. Hiyo yatosha, ni zawadi kubwa, kwa sababu mtu man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala janna, mtu ikiwa mwisho wa umri wake atamalizia tu kilima chake la ilaha illa Allah, basi ashaingia peponi. Ndio siku ya Kiyama ataletwa mja mbele ya Mwenyezi Mungu, kila zikipimwa amali zake yanaonekana yale mabaya yake ni mingi, hakupata kufanya mazuri, yaani hakuna mazuri ya kutiwa katika mizani yake. Itaonekana mizani yake imejaa yale madhambi, lakini yale mazuri hakuwahi kuyafanya, na si kwa kuwa alikuwa hataki, alikuwa ataka, lakini hakuwa na uwezo nao ya kuyafanya. Lakini kwa rehema zake Mwenyezi Mungu italetwa kadi kama bahasha, bahasha kama ile itawekwa kwenye mizani ya upande wa pili. Hiyo ndio iliyopatikana ndio katika mazuri yake. Huku mabaya, unajua binadamu lazima madhambi yanayo. Kama huna mazuri, lakini dhambi hazikosekani, kwa sababu hadithi ya Mtume, kullu ibn adama khata, kila mwanadamu hukosa, wa khairu khata'ina at-tawwabuna, na mbora wa wenye kukosa ni yule mwenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ikiletwa ile bahasha, ikiwekwa upande wa kafa ya hasanati yake, itaonekana ile bahasha ni nzito, imeinua yale madhambi yake yote. Bahasha moja tu, lakini imeinua mazuri yote. Yule mja akashangaa, akamwambia Rabbi, ni amali gani hii ambayo kwamba iko kwenye bahasha tu imeinua amali zote? Hata ikifunguliwa ni kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, ile alitamka siku ya kuondoka kwenda kwa Mola wake, imefuta madhambi zote, madhambi yake yote. Ukitamka la ilaha illallah mwisho umri, kama una dhambi zozote zishafutwa, ushafunga mlango wako moto, umefungua mlango nini? Ndio kaona wanazuoni hofu yao kubwa, kila wakimaliza kuswali wanamuomba Mwenyezi Mungu husnul khatima, wanamuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu binadamu, inna rajula la ya'malu amala ahli aljanna, mtu aweza kufanya matendo ya peponi muda wake wote, umri wake, walam yabqa bainaha wa bainahu illa dhira, isibakie baina ya mauti yake na umri wake isipokuwa nini? Dhiraa tu moja tu, ibakia siku moja au mwaka mmoja, akachoka akarudi nyuma, istikama yake ikavundika, akakosa subra, akawacha mambo mema, akaenda akafanya fayamalu biamali ahli nar, akaenda akafanya matendo ya watu wa wapi? Watu wa motoni, akawa ni katika ahli nar, waliyadhu billahi. Amefanya mazuri umri wake wote ya kufanya, amejenga misikiti, amejenga madaris, amefukua zisima, amesaidia maskini, amefanya mengi ya kufanya, lakini kule mwisho akaenda akakosa subra, akawacha istikama yake na kuwacha dini ya Mola wake, akaenda akafia mahala kwamba hapakumridhisha nani? Mwenyezi Mungu, au akaenda akafa bila ya shahada. Ikawa sasa yale yote aliyofanya kwa sababu amekosa kalima taqwa. Kwa nini amekosa kalima taqwa? Yawezekana yale aliyofanya aliyafanya, lakini ndani ya moyo wake kwa hakuna uchaji Mungu. Wa inna rajula la ya'malu bi amali ahli an-nar, na wakati mwingine utamwona mtu katika umri wake anafanya matendo ya watu wa motoni, wewe ukamdharau, ukamkejeli, ukamtukana, ukamsema, pengine walam yabqa bainahu wa baina ajalihi illa dhira, Isibakie muda baina yake na ajali yake isipokuwa ni siku moja tu, fayamalu biamali ahli aljanna. Ikifika mwisho, Mungu akampatia taufiki, Mungu akamwangalia kwa ainu nadhara, akamwangalia kwa jito la rehma, yule mja akatoka katika ile maasia, akatoka katika ule ukumbi mbaya, akaingia katika ukumbi mzuri, akaiona shahada, akafa kwa husnul khatima. Fakana min ahli janna, akawa ni katika watu wa peponi.
Janna. Wa peponi.
Kwa hivyo kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu alikitanguliza katika aya ni takwa. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, kisha ndio waltanzur nafsun ma qaddamat lighad.
Ma qaddamat.
Usitangulize chochote kesho kabla hujajenga nini? Uchaji Mungu. Kwanza jenga uchaji Mungu, na uchaji Mungu hauko kwenye sura zetu, uchaji Mungu hauko kwenye mavazi yetu, uchaji Mungu hauko kwenye makabila yetu. Si kwa kuwa kabila fulani ndio wanamcha Mwenyezi Mungu, kabila fulani haliwezi kumcha mwenyewe. La, uchaji Mungu ni siri ambapo kwamba Mwenyezi Mungu anaiweka ndani ya moyo wa mja wake. Waweza kumwona mtu rajulun aghbar ash'af, lakini law aksama ala Allahi la abar, madfu'in bil abwab, law aksama ala Allahi la abara. Waweza kumwona mtu mchafu, una mavumbi, amevaa ndivyo sivyo, amkwamba mtu leo atasimama kwenye milango ya majumba ya watu, mtu leo atadharauliwa, atasukumwa, hatoheshimiwa, hatoangaliwa. Lakini mtu yule lao atainua mikono kwa Mwenyezi Mungu aseme, ya Rabbi, yule fulani mpe kitu kadhaa. Mungu anamsikiza yeye kwanza kabla ya kusikiza wewe, kwa sababu sauti yake ina uchaji Mungu imezoeleka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio hapa tukumbuka Imam Ali Zainul Abidin akasema, inna Allaha khabba thalathan ala thalath, Mwenyezi Mungu ana mambo matatu ameyaficha ndani ya mambo mangapi? Matatu. Asema fala tahtakiru minha shay'a, kwa hivyo yachunge hayo matatu, usije ukadharau chochote hapo ndani yake. Musa Mungu ameficha. Akasema inna Allaha khabba ridahu fi ta'atihi, Mwenyezi Mungu ameficha radhi zake katika toa yake. Ukisema toa ni mambo mengi, kila jambo zuri ni toa, kila aliloliamrisha Mungu ni toa. Kuswali, kufunga, kusoma Qur'ani, kuketi na wazee wako vizuri, kuketi na majirani vizuri, kutoa, kuinuka usiku, kufanya ibada, kumtaja Mwenyezi Mungu kila wakati, yani zote ni toa hizo. Lakini usiseme bana ibada hii ndio kubwa kushinda hii, ukadharau hii. Ile uliodharau pengine ile ndio ikakutia wewe peponi. Ikawa kama mfano ule bwana mmoja alipita mahala akaona ule mdudu wa makamasi ule, ule mdudu wa makamasi ule, alipomuona akampiga teke akamdharau, akasema Mwenyezi Mungu saa ingine yuomba vitu hata hazina maana, ni uchafu tu duniani. Akamdharau Mwenyezi Mungu, akamdharau na ule mdudu. Basi Mwenyezi Mungu sasa ataka kumuonesha kwa kuwa kila anachokiumba yukiumba kwa hikma yake. Yule bwana akienda tena mbele, akienda akaungulika, yani akaumia. Alikwenda kuanguka akaumia, akafanya jeraha. Jeraha kama lile likatukua muda, ikawa halipoi. Amemaliza madaktari wote, matabibu wote, dawa zote, ikale jeraha halipoi, likatukua muda, likamsumbua muda mrefu sana, mpaka siku ya siku akaja akakutana na mmoja katika wachaji Mungu, na isijekawa ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaka Mwenyezi Mungu kumfunza huyu bwana. Alipokutana na mzee mchaji Mungu akaliona ile jeraha, akamwambia kijana, wewe umefanyika nini hapa? Akaambia, hapa nimeumia kwa muda mrefu na nimejaribu kutumia dawa kila namna, imeshindikana. Akaambia, mwanangu, mbona wasumbuka?
Hiyo dawa yake ndogo tu. Kuna ule mdudu wa makamasi, unajua ule? Akaambia ufahamu, amjua kwa sababu kuna siku alifanya nini? Alimpiga teke akamrusha akamdharau ule mdudu. Akaambia basi yale makamasi yake kitukua kipaka tu hapo wiki moja nyingi, hilo jeraha litakauka. Sasa ikawa ni mtihani ni kumpata huyo mdudu. Sasa aliwahi siku ile kumuona akampiga teke akamdharau. Sasa mtihani mwingine ni kumpata huyo, mpaka kumpata na yeye ametaabika kwa kiasi, na alipopata akipaka, Mwenyezi Mungu akampoza jeraha yake. Mwenyezi Mungu tunataka kumuonesha kwa kuwa mimi kila ninalolifanya nafanya kwa hikma, kwa hikma yangu. Mwenyezi Mungu haingiliwi. Mwenyezi Mungu ikiwa binadamu hufai kumdharau, vipi utamdharau Mwenyezi Mungu? Ikiwa kiumbe hufai kukidharau, vipi utamdharau nani? Mwenyezi Mungu. Na yule mwingine alikwenda mahali akaona mkunazi, akaona kunazi juu, kisha chini yake akaona yale sisi huita mayungu, sijui huku mwita nini,
Maboga. Maboga.
Maboga. Sasa alipoona yale maboga humea chini na ni makubwa na kunazi zidogo ziko juu, akasema Mwenyezi Mungu saa ingine yuwafanye yuwaumba vitu bila kufikiria. Hizi zikunazi zidogo ameziweka juu, watu wasumbuka wapigana mawe, kumbe wanguo zitu zidogo. Haya maboga ni makubwa, au kwamba faa yake juu, mtu hataki kutaabika juu, yuna kuangua kitu cha kisawa cha kisawasawa, ndio ameweka chini. Mwenyezi Mungu wakati mwingine anafanya mambo bila hikma. Mwenyezi Mungu pale pale kwenye ule mkunazi hakumuondosha yule bwana. Alipoona ule mkunazi ule upepo mzuri na kivuli kizuri, alipata usingizi. Alipolala tu, kunazi moja ikaanguka kwenye kichwa chake ikapasuka pande mbili, ikamharibia usingizi wake wote. Ashtuka yule bwana kupigwa na ile kunazi, lakini akiangalia, kumbe ni kunazi, lakini imempiga vizuri mpaka ikapasuka pande mbili. Akasema alhamdulillah, Mungu wangu, ingelikuwa ni boga hili limeniangukia mimi, ingelikuwa kwisha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akasema kweli Mwenyezi Mungu kila jambo anafanya kwa hikma, kwa hikma yake. Kwa hivyo kila kiumbe Mwenyezi Mungu amekiweka kwa hikma yake, na kila ibada Mwenyezi Mungu ameiweka kwa hikma yake. Ndio utaona wakati mwingi wa Mtume walikuwa maswahaba wakija kwa Mtume kumwambia Rasulullah, nipe amali moja tu kwamba itanifaa nikiishika itanitia peponi. Mtume akimwambia nenda kamtaje Mwenyezi Mungu. Akaja mwingine akamuuliza swala hilo hilo, Mtume akamwambia wewe nenda kafunge. Akaja mwingine akauliza swala hilo hilo, akamwambia wewe nenda katoe sadaka. Sasa swala ni lile lile moja, lakini kila mmoja amempa ibada. Kwa nini? Kwa sababu yule alimuona ni mzee sana, hawezi. Akimwambia kafunge ataweza? Hawezi. Lakini akamwambia nenda kamtaje nani? Ibada ya kumtaja Mwenyezi Mungu mzee haimshindi. Kushika tasbihi kumtaja nani? Mwenyezi Mungu. Yule alipomwona ni barobaro na damu iko moto na shahawati saa nyingine humshinda, akaona huyu bora afanye nini? Afunge. Akamwambia wewe nenda kafunge. Na yule mwingine akaona huyu madamu ni tajiri ana uwezo, akaambia wewe fanya nini? Toa, wape maskini. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja amempa ibada, swala lile lile moja, lakini kila mmoja amemwangalia kulingana na takhsisi yake mwenyewe vile alivyo. Kwa hivyo hakuna kitu kikubwa kwa Muislamu kama kutodharau kitu. Muislamu hutakikani kudharau jambo, kwa sababu hujui ni jambo gani litakutia wewe wapi peponi. Ndio Imamu Ali Zainul Abidin akasema, inna Allaha khabbaha ridahu fi ta'atihi, Mwenyezi Mungu ameficha radhi zake ndani ya toa yake. Nani?
Yaani wewe waweza kudharau, maana kuna watu wengine kwamba yule imamu kila siku kazi kusoma kul wallahu tu, ana sura nye. Unajua kuna watu wana maneno maneno, eh? Hata awe amesoma, hata hakusoma sura yote, amesoma alhamdu tu, lakini si ameswali, si amesoma Fatiha, si imeswihi swala ama ikusihi. Sasa ikiwa amesoma kul wallahu kila siku, kuna makosa gani? Kuna makosa. Hujui yeye ana taaluki gani baina yake na ile kul wallahu kwa Mwenyezi Mungu. Unajua wewe? Huwezi kujua. Na jambo hili lilipatikana wakati wa Mtume. Kuna sahaba mmoja alitoa mashtaka mbele ya Mtume, kama Rasulullah, huyu kila kiswali lazima atasoma sura yote kisha mwisho asome kul wallahu. Atasoma sura yote kisha mwisho lazima asome nini? Vipi ya Rasulullah? Mtume kama nendeni mkamuulize mwenyewe. Kwa nini kakimaliza mwisho soma nini? Kul wallahu. Yule bwana akaulizwa kwa nini? Akasema mimi naipenda hii sura, yani nina mahaba na ndio mwenyewe ikakimaliza sura yote mwisho lazima asome nini? Akaja akajibiwa Mtume, akamwambia Rasulullah, tumemuuliza yule bwana amesema yoipenda, basi nendeni mkamwambie na Mwenyezi Mungu pia yompenda, na Mwenyezi Mungu pia yompenda. Yule bwana siku alipokufa kulionekana maajabu, kulionekana maajabu makubwa sana. Maajabu gani? Siku aliyokufa alikufa Madina na Mtume yuko ndani ya vita. Mtume ametoka nje, yuko huko kwenye jihad. Yule bwana amekufa wapi? Madina. Lakini Mtume aliteremka Jibril akasimamisha vita, akasimamisha jihad. Akama Mwenyezi Mungu akuamrisha usimamishe jihadi, umswalie yule bwana aliyefariki Madina. Sasa Mungu yupenda, si ndio? Na mtu mwenye kuswaliwa na Mtume ni peponi tu, ni shafaa ile. Mtu ikiwa hakuswaliwa na Mtume na Mtume yuko hai, huwa na matatizo. Lakini akiswaliwa na Mtume, basi yule mtu ni wa wapi? Ni wa peponi. Akaamua Mwenyezi Mungu akuamrisha umswalie yule bwana. Basi Mtume akasimamisha jihadi, akaanza kuambia masahaba fulani amefariki, tumswalie. Masahaba akashtuka, wafariki wangapi huko? Na hakusimamishwi nini vita mpaka Mtume akirudi akipata habari ndio kwenda kumswalia. Lakini leo maajabu, umesimamishwa nini vita, aswaliwe huyo bwana. Watu wakataka kujua lazima bwana ana jambo. Tena katika ajabu, swala yenyewe safu mbili za kwanza zote ni malaika, safu mbili zote zimejazwa na nani? Na malaika. Maswahaba wameingia nyuma, safu mbili zote zimejaa malaika. Tena kila safu moja malaika huwa ni 40,000, ni malaika 40,000 kila safu moja. Si safu zetu za msikitini, pengine ni watu 10 au 15 ndio safu moja. Safu ya malaika siku zote ya kwanza huwa ni 40,000, kila safu ni 40,000. Sasa safu mbili malaika wote wameteremka kumswalia Bwana kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Mtume alipomaliza masahaba akamwambia vipi? Akamwambia yule kapendwa na mwenyewe, kwa sababu alikuwa akimpenda na Mungu amempenda, kwa sababu ile kul wallahu yake. Ona watu wamedharau, lakini kumeonekana jambo kubwa siku ya kufa kwake. Mtume kaida yake ilikuwa hamswalii mtu mwenye deni, mtu mwenye deni hamswalii kabisa, na mtu atakayekiwa na deni alipe haraka, asikubali kufa na nini na deni, kwa sababu kufa na deni ni hatari sana. Kwanza ile maiti huwa ni kufungwa musafara, kufungwa pingu ya mzima, wa hana namna, yani hana raha pale kitandani mpaka lile deni lake litakapolipwa au atoke mrithi wake atukue yeye ile dhima, ndio ile maiti hufunguliwa. Tena isiyo ile dhima ni fashion, maana siku hizi imekuwa kuchukua dhima ni fashion. Madamu ni mzazi wangu, nitasimama tu mimi nitasema tu deni litashukia kwangu, baada pale hashughuliki tena na ile deni. Siku hizi watu wafanya fashion ili watu waone kwa fulani amechukua deni la nani na mzazi wake, lakini hakulishughulikia. Hiyo ni hatari nyingine.
Sababu ile dhima umeitoa kule, umejivesha wewe sasa. Sasa Mtume siku hiyo ameingia msikitini, jeneza ikaingia, na bwana ameleta jeneza yake kuswaliwa. Mtume kaida yake kabla hajaswalia akiwauliza maswahaba, hal alayhi dainun, je, huyu bwana ana deni? Maswahaba kama